Unaona wachezaji wa Azam Football Club wakiwa wamekwisha wasili hapa katika bandari ya Dar es Salaam kabisa. Hii ni moja kwa moja kujiandaa kwenda Zanzibari, kwenda kujiandaa na mchezo wa fainali ambao utawakutanisha wao wakiwa wageni wa Young African Sports Club. Maliku Ndoe akiwa anachechemea chechemea ile, lakini akiwa moja kwa moja akiwa yeye na Kipre Junior, Jibril Sila. Unamuona hapa Alassane Diao, nyota wa kimataifa kutokea Senegali, Alassane Diao pamoja na Sidibe wamekwisha afika hapa. Abdul Sopu, Abdul Suleiman Sopu yuko hapa, Abdul Suleiman Sopu, lakini unamuona Yannick Litombo Bangala, Abdallah Kheri Sebo pamoja na Idi Nado. Abdallah Kheri Sebo mara baada ya kutoka katika majeraha ya hapa na pale, Daniel Amoah amerejea hapa. Abdallah Kheri Sebo. Faisal, salamu alaykum.
Waalaikum salaam, vipi?
Uko sawa?
Kama kawaida.
Tuzungumze kidogo tu Faisal. Faisal anaelekea nyumbani Zanzibari kwenda kuwakabili Young African Sports Club ambapo mchezo huo utapigwa tarehe 2 katika dimba la New Amaan Complex. Chuma kutoka Colombia, chuma ambacho kinaimarisha ulinzi katika safu ya ulinzi ya Azam Football Club. Fuentes huyu ndiye ambaye alipatia Azam FC bao la kwanza katika mchezo ambao Azam FC walihitaji ushindi ili kujihakikishia kusalia katika nafasi ya pili ya msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Fuentes akaweka chuma cha kwanza kabla ya Faisal Salum Abdallah Feitoto kwenda kulizamisha kabisa jahazi la Geita Gold kule Geita.